Na kweli mechi imekuwa ngumu. Kipindi cha kwanza ilionekana kama ingekuwa mechi nyepesi hivi, kwa sababu tulidominate kwa asilimia kubwa sana, na kosa ambalo walilifanya likazalisha bao. Kwa hiyo mechi ikaonekana kama yetu hivi, na kila mmoja aliamini ya kwamba hapa Ihefu leo amna amna amepona sana basi tana, lakini akaweza kurejea kwenye ubora wake akachomoa na mechi ikawa ngumu, na hatimaye baada ya pilika pilika nyingi Simba ni kupata bao la pili ambalo kimsingi sisi kama Simba tunawapongeza wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa. Mechi leo usingetegemea kuona ubora wa 100% wa Simba kwa sababu tumetoka kucheza mechi ngumu mbili ndani ya wiki moja. Kucheza na Al Ahly mechi mbili ndani ya siku 4 ni moja kati ya kazi ngumu kweli kweli duniani, na nyota wetu walitumia nguvu kubwa kwenye mechi ya hapa, nguvu kubwa kwenye mechi ya kule Misri. Kwa hiyo level ya utimamu wa mwili wa wachezaji wetu ikawa imeshuka kidogo, na ndio maana hii leo hukuona ule ubora wa kiwango kikubwa sana kutoka kwa nyota wetu, na wao wenyewe kwa kufahamu hilo wakaanza kucheza kwa mahesabu ya kupata alama tatu, na tumechukua alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu, lakini kama haitoshi, vile vile bado kuna mechi ngumu weekend inayokuja. Kwa hiyo wachezaji wetu wasingefunguka kwa nguvu kutafuta ushindi mkubwa na nini, kwa sababu wana restore energy kwa sababu ya mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imekaa katikati kimtego. Umetoka kucheza mechi ngumu, unakutana na mechi ngumu Ihefu ambayo lazima ushinde, lakini vile vile ujiandae na mechi inayokuja. Yote kwa yote, alama tatu ambazo tumezipata hii leo, jumlisha magoli mawili, kama Simba tumefurahi kwa sababu malengo yetu ya kutopoteza mchezo hata moja yanaendelea pale pale. Mechi ya sita, alama 18.
Pamoja na mazingira yote ya magumu, lakini hii unaweza kusema kwamba mmefanikiwa kumlipia kisasi mtani.
Vile vile tu alinyongwa goli 2-1 na sisi tumemnyonga Ihefu goli 2-1. Tusingeliacha hili lipite hivi hivi. Ndugu yetu alidhalilika kule kwenye mashamba ya mpunga, watu walimfanya vibaya kwenye mashamba ya mpunga, walimgalagaza kule, tukasema ni 2-1. Waswahili wanasema mwiba unaingilia ulipo, unatokea ulipoingilia. Kwa 2-1, 2-1. Nadhani hivi sasa jamaa yetu atakuwa na furaha sana. Mbabe wake naye tumemfanya vibaya.
Amekuja leo mwalimu wa Young Africans Gamondi kushuhudia kilipa kisasi ama anawachunguza?
Nadhani alikuja kufurahia zaidi na kujifunza, kwa sababu amekuja hawa Ihefu amenifungaje mimi hawa, wacha nikawaangalie Simba wanamfungaje Ihefu. Kwa bila shaka amepata majibu. Kama alikuja kutusoma atakuwa amefanikiwa pengine, lakini tunamwambia tu kwamba hii ambayo imecheza hii leo sio ambayo itacheza kwenye mechi ya tarehe 5. Hii ya leo ilikuwa ni mechi ya kimkakati ya kuchukua alama tatu na tumefanikiwa. Simba huwa inabadilika kulingana na aina ya mechi ambayo tunacheza. Simba ambayo tumecheza kwa mfano na Al Ahly hapa Dar es Salaam ni tofauti na Simba ambayo imecheza na Al Ahly pale Cairo. Simba ambayo imecheza na Al Ahly pale Cairo ni Simba ambayo imecheza na ni tofauti na ambayo imecheza na Ihefu hii leo. Alafu Simba ya tarehe 5 itakuwa ni Simba ya tofauti. Kwa hiyo kama alikuja kwa ajili ya kuisoma Simba atakuwa amejifunza kitu, lakini cha msingi ni kwamba Simba inakwenda kubadilika pakubwa katika mechi inayofuata. Leo ilikuwa ni mechi ya kimbinu, mechi ya kukusanya alama tatu ili malengo yetu ya kutopoteza mchezo yaendelee kusimama vile vile.
Leo mmepiga saluti goli la General Moses Phiri. Unazungumziaje?
Ya, kimekuwa ni kilio cha wanasimba wengi, Phiri apate muda, Phiri apate muda, na Phiri hana baya, akipata muda anafanya kazi. Tuliona pale Singida aliingia second half akafunga, na leo anaingia second half anafunga. Kwa ni mchezaji ambaye hata mashabiki wakipiga kelele tunamtaka Phiri, tunamtaka Phiri, na Phiri akiingia analipa yani analipa kwa vitendo yale maoni ya mashabiki wa Simba. Amefunga goli lake jingine hii leo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, anakuwa na mwendelezo mzuri, lakini vile vile Jean Baleke anafunga goli lake la sita.
Kwa hiyo wale watu wetu ambao tunawategemea pale mbele wameendelea kufanya kazi iliyotukuka.
Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Mtani Novemba 5. Tulikuwa na msemaji wa Yanga jana, alisema huu ni mchezo ambao wanakwenda kutumia wao kujiuliza mliwafunga funga vipi kwenye msimu uliopita. Pengine take yako kwa upande wenu nyinyi kama Simba, pengine ujumbe upi kwake?
Ni mechi ngumu sana ya tarehe 5, very tough game. Ni mechi ngumu hasa hasa. Ni mechi ngumu sana kwa sababu inakutanisha timu mbili ambazo zina upinzani mkubwa, na sisi tunaiheshimu mechi hiyo, lakini tunakwenda kujiandaa. Tuna siku takriban 7 hapa za kujiandaa na mchezo huo. Tunamwamini zaidi mwalimu Robertinho, amekuwa master kwenye hizo mechi, amekuwa na wastani mzuri kwenye hizo mechi, hajawahi kufungwa kwenye hizo mechi, ameshashinda mara 2 kama niko sawa sawa, kama sio mara 3. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ni silaha ambayo Simba tunaitumia vyema kuelekea katika mchezo huo. Lakini ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu na wao vile vile wanajitafuta kulipiza kisasi kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba inatulazimu kutuliza akili chini na kuangalia namna gani tunakwenda kupata matokeo. Hatutoweza kupata matokeo kwa sababu tulishamfunga goli 2-0 msimu uliopita. Hatutapata matokeo kwa sababu tulimfunga kwa mikwaju ya penalti pale Tanga. Tutakwenda kupata matokeo kwa sababu ya ubora wetu ambao tuko. Na mimi nikiangalia timu yetu ya Simba Sports Club, sidhani kama kuna timu inaweza ikatufunga hapa Tanzania. Tuna wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana. Tuna wachezaji ambao wanafahamu namna ya kucheza mechi kubwa. Na jambo la kufurahi ni kwamba mechi ya leo imemalizika pasina mchezaji wetu kupata majeraha. Na hapa tunawapongeza sana Ihefu. Mara nyingi tunapokuwa na mechi kuelekea mechi dhidi ya kama hiyo ya tarehe 5, mara nyingi wachezaji wetu huwa wanaumizwa makusudi. Sijajua inakuwa watu wametumwa, sijajua wanakuwa watu wamepania, lakini huwa wanaumiza wachezaji wetu makusudi kuelekea mechi zetu kama hizo. Lakini hii leo Ihefu wameplay very fair, hakuna mchezaji wetu hata mmoja ambaye amepata majeraha. Nini maana yake? Tunaelekea katika mchezo huu tukiwa tumekamilika kwa 100%. Hakuna majeruhi zaidi ya Kramo, na wachezaji wetu wote kama watatrain vizuri kwa siku hizi 7, maana yake ni kwamba tutaingia katika mchezo huo tukiwa full nondo, full squad. Atalia mtu hapa tarehe 5 ya mwezi wa 11.
Ahmed, mimi nataka nifahamu status ya hii mechi. Maana ulisema watani zenu nyinyi ni Wydad Casablanca, Al Ahly. Sisi tunapoenda kuripoti tunasemaga watani wa jadi. Sasa tunatakiwa tuiiteje?
Ni mechi tu ya ligi kuu. Ni mechi tu ya ligi. Na hata sio Kariakoo kwa sababu wale hawapo Kariakoo. Ni mechi ya watu wa Kariakoo na Kigogo Sambusa pale. Kwa hiyo sijui mtahitaje, mtatafuta nyinyi, lakini ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini ni mechi yenye mvuto kwa sababu inakutanisha timu zenye muda mrefu katika ligi ya Tanzania. 36 kwa 37 tuna muda mrefu tayari, tuna 36 kwa 35 tayari tuna historia yetu katika mpira wa Tanzania. Kwa ni mechi yenye mvuto, ni mechi nzuri, yani ni kilele cha mpira wa Tanzania. Yani watu huwa wanasubiri hiyo mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuteka hisia za mashabiki wa soka, na sio tu Tanzania, ni Afrika nzima kwa ujumla. Na Simba kwa sababu ufuatiliwaji wetu umeongezeka. Watu wa Misri wanaifuatilia Simba, watu wa Afrika Kusini wanaifuatilia Simba, watu sijui wa Dubai wanaifuatilia Simba. Maana yake ni kwamba mechi yetu ya tarehe 5 itafuatiliwa na watu wengi sana kwa sababu Simba anacheza pale. Kwa ni mechi nzuri ambayo inakwenda kuvutia na kuteka hisia za mashabiki wa mpira wa miguu, na timu bora ndio ambayo itaibuka na ushindi siku hiyo.
Asante msemaji.